Karibu katika kipindi cha Sifa. Tunaanza kipindi hiki sasa hivi na hii leo tunazungumzia masuala ya vijana na mitandao ya kijamii. Kwa siku za hivi karibuni, vijana wametumia mitandao hii ya kijamii kwa njia tofauti tofauti. Ndiposa kila kunapokucha na kuchwa unagundua kwamba kuna mitandao tofauti tofauti ambayo imetujia. Sasa ni wewe tu kufanya uamuzi na kuchagua ni wapi ambapo wewe unataka kuwa. Lakini sasa mitandao hii ni kwa njia gani inaweza kutumika kwa njia inayokubalika na jamii, kwa njia ambayo itaweza kumjenga kijana na vile vile kuwa yenye manufaa katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimewaalika vijana ambao wamesafiri kutoka mbali ili waweze kuja hapa tuweze kusemezana na wao, tuwatumie kama mfano na vile vile pengine wao waweze kuwakilisha kijana ambaye anatutizama hivi sasa popote pale ulipo, ili tunapozungumzia masala haya tuweze kuzungumza na waliohusika, wahusika wakuu. Ndiposa tunapotamatisha kipindi hiki, basi tumeweka mkataba, tumekubaliana kwamba ni kwa njia gani sisi tutaweza kutumia mitandao hii kuweza kuwaleta wengi katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Basi wacha nikuache na nyimbo zao mbili, kisha baada ya nyimbo hizi mbili nitarudi hapa tuweze kusemezana na wao, na vile vile ningependa wimbo wa kwanza kuweka rasmi ama kuwapelekea wenzangu kaka Jason Wekesa, vile vile Justus Nandwa, manake najua wimbo huu ni wao wanaweza kutuelezea zaidi. Unazungumzia juu ya nini? Hebu tizama, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Nyasaye wanje niye wamanya kosi keburirangamo. Omwami w'abami niye unyala kosi sinasya anyala tawe. N'omwami omulongi wesibala sino syosi. N'omwami omulongi wesibala sino syosi. Nyasaye wanje niye wamanya kosi kemurirangamo. Omwami w'abami niye unyala kosi sinasya anyala tawe. N'omwami omulongi wesibala sino syosi. N'omwami omulongi wesibala sino syosi. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, omwami wanje Yesu uno yechangania mbolola. Mbulira, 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 ewe wanaye wanje, icha khu Yesu muonya. Ewe wanaye wanje, icha khu Yesu muonya. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, omwami wanje Yesu uno yechangania mbolola. Mbulira, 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 ewe wanaye wanje, icha khu Yesu muonya. Ewe wanaye wanje, icha khu Yesu muonya. Musibala sino ano nende alya butinyu bwongene. Ibikha mu Yesu omwana wa Daudi alakhupanila ewe. Khumsale khumchile alakhunyalila efwe. Khumsale khumchile alakhunyalila efwe. Musibala sino ano nende alya butinyu bwongene. Ibikha mu Yesu omwana wa Daudi alakhupanila ewe. Khumsale khumchile alakhunyalila efwe.
Sale khumchile alakhunyalila efwe. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, Omwami wanje Yesu uno yechanga niyambolola. Mbulire, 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 ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, Omwami wanje Yesu uno yechanga niyambolola. Mbulire, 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 ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia.
Abana ba papa mbulile, balina banje bosi mbulile.
Yesu uno ni wo buyanji.
Yesu.
Yesu uno ni wo mulembe.
Abana ba papa mbulile, balina banje bosi mbulile.
Yesu uno ni wo buyanji.
Yesu.
Yesu uno ni wo mulembe. Sinaluyilila khukhulanga tawe. Omwana wefu, icha khu Yesu muonia, alakhuwa mulembe.
Abana ba papa mbulile, balina banje bosi mbulile.
Yesu uno ni wo buyanji.
Yesu.
Yesu uno ni wo mulembe. Sinaluyilila khukhulanga tawe. Omwana wefu, icha khu Yesu muonia, alakhuwa mulembe. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, Omwami wanje Yesu uno yechanga niyambolola. Mbulire, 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 ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, Omwami wanje Yesu uno yechanga niyambolola. Mbulire, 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 ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Nemba mulwale, nemba muminyakhano, Omwami wanje Yesu uno yechanga niyambolola. Mbulire, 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 ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Ewe wandaye wanje, icha khu Yesu muonia. Kando ya maji matulivu unaniongoza, katika malisho ya majani mabichi unanilaza. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana, wewe ndiwe mchunga wangu, mchunga wangu. Kando ya maji matulivu Unaniongoza katika malisho ya majani mabichi unanilaza. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana wewe ndiwe mchunga wangu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Katika njia za haki unaniongoza, unanihuisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lako. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana wewe ndiwe mchunga wangu, katika njia za haki unaniongoza, unanihuisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lako. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana wewe ndiwe mchunga wangu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Machoni pa watesi wangu umejidhihiri, umenipaka mafuta kichwani, kikombe cha furika. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana wewe ndiwe mchunga wangu, machoni pa watesi wangu umejidhihiri, umenipaka mafuta kichwani, kikombe cha furika. Wema na fadhili zako Bwana zanifuata mimi. Bwana wewe ndiwe mchunga wangu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nitakaa nyumbani mwako milele.
Haya, karibu mtazamaji popote pale ulipo. Nilipofanya utangulizi nilisahau kuwakaribisha ninyi nyote ambao mnatutizama tokea makwenu. Manake najua kuna yule ananitizama toka humu nchini, nchi ya Kenya. Kuna majirani zetu ambao tunawapenda sana, nchi jirani ya Tanzania, nchi jirani ya Uganda, Malawi, South Sudan. Nyote tunaambiwa kwamba mnatutizama na mmetutumia jumbe zenu. Tunashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi cha Sifa. Hapa tunakuletea kwaya ambazo zimenoga, wamebobea katika nyanja hii ya kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu, na tunakuletea vipawa vyao. Nimesema katika utangulizi kwamba tunazungumza kuhusu vijana na mitandao ya kijamii. Manake sasa mitandao hii tusipoweka mambo vyema, huenda ikatumiwa kwa njia isiyostahili, na sisi tukiwa tunajigamba kwamba tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, tupate katika mitandao hii tumepotea. Basi wacha niseme na mmoja kati ya vijana hawa ambao wametutembelea katika studio zetu ili aweze kuweka mambo bayana kwa niaba ya vijana. Haya, karibu sana.
Asante.
Pengine ujitambulishe tu na mnatokea wapi, pengine kwa utangulizi tu, ninyi ni akina nani, kisha tuweze kuzamia swala letu la leo.
Nashukuru. Mimi naitwa David Ochieng na wenzangu hapa ni waimbaji wa Light Divine. Light Divine tumetoka Nakuru, kanisa letu ni Racetrack SDA Church Nakuru.
Racetrack.
Naam.
Racetrack, jina hili linanipa, pengine wewe hauko katika nafasi nzuri kuweza kuzungumzia. Nitatafuta mchungaji wa kanisa hilo tuweze kusema mengi na yeye kuhusu jina hilo. Sijui ni nani aliweza kubuni jina hilo, lakini vijana na mitandao ya kijamii, wewe kwa mtizamo wako unadhania kwamba vijana mnatumia mitandao hii kwa njia inayostahili?
Kuna vijana katika mitandao ya kijamii ambao ningependa kuwaweka katika vikundi viwili. Kuna wale wanaitumia kwa njia inayofaa na kuna wale ambao hawaitumii kwa njia inayofaa. Kwa hivyo naweza kubali kwamba kuna wale ambao hawaitumii kwa njia inayofaa.
Hebu zungumzie kwa pande zote mbili. Kwa mfano wale ambao wanatumia mitandao hii kwa njia isiyostahili, pengine ni mambo yapi ambayo yanawekwa pale ambayo kwa mtizamo wako wewe kama kijana, kama mwakilishi wa kwaya hii ya Light Divine toka maeneo ya Nakuru, unaona njia zile ni njia ambazo hazistahili?
Naona watu wanajihusisha katika mambo ya siasa ambayo yanafanya watu wanatengana, wanaeneza mambo ya kuzua chuki kati ya makabila tulio nayo. Tunaona watu ambao wanawahadaa wengine, mtu anaweka picha ambazo anajua si zake, anachukua picha ya mrembo fulani anaweka pale, lakini si huyo mrembo. Alafu unapata kijana mwingine anatafuta mrembo, anaenda kwenye Facebook kwa mfano, anaona hiyo picha, anavutwa naye, anapotoshwa, baadaye anagundua kwamba amepotoka ama ameumia.
Wanasema basi tukutane mahali fulani.
Anaalikwa kwenye hoteli ama mahali pengine. Na vile vile tumeona kwamba kuna watu ambao wanafanya mahubiri ya uongo, wanaeneza injili ya uongo pia kupitia kwenye mitandao.
Sasa wacha tukutumie wewe kama mfano. Je, kuna wakati mmoja ambao wewe umekumbana na mambo ambayo unazungumzia hapa, pengine mbinu fulani ya kuhadaa? Sijui kama umekuwa na ushuhuda wako wewe mwenyewe kuhusu utumiaji wa mitandao ya kijamii.
Mimi mwenyewe niko kwenye Facebook, niko kwenye Twitter. Facebook natumia jina Otieno Junior. Na mara nyingine nimeona, mara si moja, nimeona mtu anapost pale, anatuma ujumbe fulani ambayo iko na mambo chafu, picha chafu. Kwa hivyo naweza sema nimekuwa victim kwa mambo haya. Na vile vile nimeona katika habari zingine, naona mtu anapost, anasema mambo ya kutisha, anajaribu kukufanya ili uwe na woga. Alafu pale chini anasema usipo type amen sasa hivi basi wewe kwisha. Kwa hivyo nimeona mambo haya.
Nataka dada mmoja tueleze mnakabiliana nazo kwa njia gani, lakini kabla ya pale, njia nzuri ambayo ninyi mnaitumia kama wanakwaya wa Light Divine.
Sisi tunaitumia vizuri. Kwa mfano Facebook, Light Divine tunajulikana kama mwanga wa Mungu.
Kwa hivyo huenda ukitafuta Light Divine kwenye Facebook hautatupata. Lakini ukitafuta Mwanga wa Mungu ndio Light Divine. Na pale tunatumia tunajaribu, kuna marafiki zetu wale ambao wanapenda nyimbo zetu, tunawapa vile vitu ambavyo tunaita updates. Tukienda mahali fulani tunawaambia kwa mfano sasa tunawaambia kwamba tuko Hope Channel. Na pia tunaweza kuwa tuna ujumbe fulani ya kuhimiza mtu Biblia, ujumbe kutoka kwenye Biblia tunaandika pale. Kwa hivyo sisi tumeweza kuitumia kwa njia inayofaa. Tunatuma picha zetu pale. Kuna watu ambao wanasikiza sauti zetu lakini hawajatuona. Kwa hivyo tunaweka picha pale, tunakuonyesha jina pale. Kwa hivyo unaweza kuwa unajua huyu mwimbaji anaitwa hivi, na kama kuna mambo ambayo mtu yeyote angependa ijulikane na watu kule nje, pia tunaweka kwenye mitandao.
Haya, kidogo tu tuende mapumziko kidogo, siende mbali mtazamaji. Tunaporudi baada ya pumziko hili, nataka niseme na dada mmoja, manake mara mingi sasa ni wao wanakumbwa na changamoto hizi. Utapata jamaa anaenda katika mtandao pale, wanasema wananyanyaswa na kudhulumiwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wao watatupa shuhuda zao wenyewe, kisha baada ya kuzungumza na dada mmoja kutoka kwaya hii, nina mfadhili ambaye ametembea na wao, yeye kama mzazi, yeye kama yule ambaye amejitolea kuweza kutembea na wao kuwaunga mkono. Sijui ana mawaidha gani kwa sababu ya vijana hawa na kwa ujumla kwa sababu ya kijana yeyote ambaye anatutizama hivi sasa. Yeye atakuwa na kuzungumzia baada ya pumziko. Kwa hivyo usiende mbali, ni nyimbo zao, kisha tunarudi kuendeleza mjadala huu.
Inua macho, Bwana yuaja. Inua macho, Bwana yuaja. Mambo mazito yatakusonga, yatakurusha, utarushwa we vumbini. Inua macho, Bwana yuaja. Inua macho, Bwana yuaja. Mambo mazito yatakusonga, yatakurusha, utarushwa we vumbini. Yanatusonga, lakini tusife mioyo, vumilia. Yanatusonga, lakini tusife mioyo, vumilia. Kurudi kwake sasa karibu, karibu. Walianena sasa twaona, yanatusonga, Ili tusife mioyo, vumilia. Njooni muone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake. Huyu mtu ni mtu wa ajabu kweli, anafahamu mambo yote maishani mwangu. Njooni muone miujiza yake. Njooni muone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake. Huyu mtu ni mtu wa ajabu kweli, anafahamu mambo yote maishani mwangu. Njooni muone miujiza yake. Bwana atufahamu, ajua siri zetu, kila tunachowaza afahamu Mungu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu kabla tujazaliwa alitufahamu. Bwana atufahamu, ajua siri zetu, kila tunachowaza afahamu Mungu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu kabla tujazaliwa alitufahamu. Matendo ya siri yote yataletwa hukumuni. Tutasimamaje siku ya hukumu? Bila kuwa na Yesu kutusimamia, maisha yetu yatakuwaje siku ya mwisho? Tumtafute Yesu kungali nafasi. Matendo ya siri yote yataletwa hukumuni. Tutasimamaje siku ya hukumu? Bila kuwa na Yesu kutusimamia, maisha yetu yatakuwaje siku ya mwisho? Tumtafute Yesu kungali nafasi. Bwana atufahamu, ajua siri zetu, kila tunachowaza afahamu Mungu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu kabla tujazaliwa alitufahamu. Bwana atufahamu, ajua siri zetu, kila tunachowaza afahamu Mungu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu kabla tujazaliwa alitufahamu. Bwana atufahamu, ajua siri zetu, kila tunachowaza afahamu Mungu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu kabla Hatujazaliwa alitufahamu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu. Kabla hatujazaliwa alitufahamu. Hakuna jambo twaweza ficha Mungu Muumba, ajua siri zetu. Kabla hatujazaliwa alitufahamu.
Karibu mtazamaji. Ni wanakwaya kutoka Nakuru, wamesafiri toka mbali, ndiposa sisi tunakupa mwaliko kwa njia ya kipekee, tukikuomba tafadhali njoo utubariki kwa njia ya nyimbo. Tia bidii, manake kuna watu ambao wamejitolea wakati wowote, wanasema wewe sema tu, wakati wowote sisi tutakuja. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vijana hawa na nyimbo zao, wamejitolea kwa njia ya kipekee. Sasa mitandao ya kijamii, kuna wale ambao wamedhulumiwa na kunyanyaswa kwa njia ya kipekee, haswa kina dada. Nataka dada mmoja tuseme naye kwa ufupi tu, kisha tuweze kutizama nyimbo zao. Kwa hivyo nitamwomba dada huyu aweze kusonga hapa tu kidogo, tuweze kusemezana naye. Ujitambulishe, alafu swala nililouliza utalijibu. Ni kwa njia gani ninyi mnaweza kukabiliana na changamoto hiyo, kwa sababu akina dada wananyanyaswa. Sio kwamba waume hawanyanyaswi, lakini akina dada mara mingi utapata ndio wamekuwa wahusika wakuu. Sasa mnakabiliana na changamoto hii kwa njia gani?
Nimeshukuru sana kwa fursa hili. Kwa kusema kweli, mara mingi tumenyanyaswa kwa njia tofauti tofauti. Kuna vitisho makali. Binafsi naweza sema kwa mfano kwa ile akaunti yangu binafsi, naweza sema kuna wakati kuna hizi aina ya option kwa Facebook, kwa mfano iko help, wakati unajaribu kufuata yale maagizo ili uweze pengine kublock huyu mtu lakini utamzuia asije akakupata tena atarudi tena kukupata baada ya muda fulani. Kwa mfano mimi kuna jamaa alipata hadi nambari zangu za Akaanza kutuma ujumbe vibaya vibaya, na analeta hata picha aina ya pornography ama picha inayoonyesha ule uchi, anaweka pale.
Za simu.
Mimi niko na wafuasi wale ambao wananijua kama mmoja wa mwanga wa Mungu, wananifuata wakiwa wanafikiria huyu ni mtu anafaa kuwa na maadili mema.
Ehe, kisha picha zile ziko pale.
Nakuambia, nina wale ninafanya nao kazi, nina wale my bosses wako pale wanaweza kuniona, ndiposa nikaona picha kama haya. Nilienda kublock kabisa hiyo account nisionekane na nikajaribu kufungua ingine.
Akakupata jamaa?
Kabisa bado.
Lakini wacha nikuulize swali. Wewe unadhania kwamba wewe kuweka pale nambari zako za simu, haudhani kwamba pale pia ulijiweka katika hatari fulani?
Hadi jamaa kanipata, sikujua hapo awali, sikujua ya kwamba nilikuwa najiweka hatarini. Kwa mfano unapoenda kujiandikisha pale Facebook, kuna hizo maagizo, andika hivi, kisha tupatie hivi, kisha matarehe ya kuzaliwa. Nilipoenda kule nikaweka hayo yote, ndiposa nikaona kumbe ninajiweka hatarini. Baada ya watu hawa wenye nia chafu kunifuata, mimi niliweza kufunga hiyo account kwa mwaka.
Sasa kando na shuhuda yako wewe mwenyewe, kuna vijana wengine ambao haijalishi wao wako tayari, pengine zile picha hana aibu, ataweka picha pengine yuko nusu nusu uchi, nguo zake hazijamaliza, fundi hakumaliza katika ushonaji. Pengine fundi hakumaliza katika ushonaji. Sasa wewe kama kijana ambaye unasema unazingatia maadili, sijui ungemwambia nini kijana huyu haswa katika kutumia mtandao huo kwa njia inayostahili?
Ningependa kuhimiza vijana kwa jumla ya kwamba Nchi nzima imetuangazia sana, sisi tukiwa tunazo nguvu. Vile vile kuna huyu ambaye hajajali iwapo chochote anachokiweka pale kwenye mtandao ni mema au la. Ningependa kusema ya kwamba mtu kama huyu sasa, yeye naye tutampeleka kidogo kwa vitu tunavyosema pengine nia sasa. Sababu mimi kama Loreen nina nia gani nilipoenda kujiwakilisha pale kwenye mtandao? Nini nilipeleka pale? Vile vile nimeshuhudia vijana pia wenye wametumia mtandao kama njia zile za kutangaza biashara zao ama na zozote zile wanaweka pale. Na ninaweza shuhudia nimenunua sufuria.
Kwa hivyo inaweza tumika kwa njia nzuri.
Nzuri sana. Nimenunua sufuria kwa mtu ambaye ako hapa Nairobi, mimi niko Nakuru, nikampigia dada.
Sasa biashara ni nyingi katika mtandao.
Biashara ni nyingi.
Kwa ile biashara zote uliona ununua sufuria tu.
Nyakati hizo ni Na kilichonifurahisha ni mwanadada yule hakujali ikiwa ataweka pengine hii biashara yake Nairobi tu, akawa ni Nairobi tu ako, bali aliweza kutufikia hata sisi tulio pale nje.
Ni sufuria umenunua tu. Mashinani.
Na Nakuru si mashinani. Na niliweza kupata.
Asante.
Yeah. Na nikaona ya kwamba mtandao umetupa fursa.
Unaweza kutumika kwa njia nzuri.
Ya yule ambaye ako na nia ile ingine ya kuweka kwa mfano kama hizo picha zenye uchi, ni kuomba tu samahani. Mtandao ni kwenye inafikia watu wengi, hata yule mtoto changa yule.
Mtoto mchanga.
Na mtoto rika, siku hizi wako wanajua mtandao. Hata mtoto ambaye yuko darasa la kwanza.
Nataka tupumzike kidogo, kisha tukirudi tuweze kuzungumza na mfadhili. Wewe umezungumza vyema kwa niaba ya kina dada, kwa niaba ya vijana hawa wa Light Divine. Lakini mtazamaji, tunaporudi baada ya wao kutupa nyimbo zao zingine, kuna mfadhili ambaye ametembea na wao, yeye kama mzazi, manake sasa wao wamezungumza kama vijana na wamejaribu kutoa maoni yao na kukuhimiza wewe kama kijana unayetutazama hivi leo. Na kuna wale wengi ambao wanatutazama hii leo ambao wanajitia hamnazo, wao hawajali, wanasema sasa mimi ile akaunti ni yangu, nitaitumia nipendavyo. Sasa kuna hatari ambayo inatokana na mambo kama yale. Sasa yeye kama mzazi atakuwa anatupa mawaidha. Wanasema palipo na wazee hapaharibiki jambo. Ndiposa amekuja pamoja nasi siku hii ya leo. Kwa sasa hebu tizama nyimbo hizi, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Nimeona nuru katika utukufu wako Bwana, mwangaza wako umeniangazia kwenye upeo. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona, nimeona nuru katika utukufu wako Bwana, mwangaza wako umeniangazia kwenye upeo. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona. Bwana, nitakuabudu siku zote. Yesu, nitakuandama siku zote. Mungu we, ningefanya nini bila wewe? Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza.
Sina hofu tena, naangaziwa na nuru ya Yesu. Nina ujasiri, hofu yangu yote ameondoa. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona. Sina hofu tena, naangaziwa na nuru ya Yesu. Nina ujasiri, hofu yangu yote ameondoa. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona. Bwana, nitakuabudu siku zote. Yesu, nitakuandama siku zote. Mungu we, ningefanya nini bila wewe? Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Dunia ni giza, usipochunga utazama ndugu, bado wasitani, na huku Yesu amesha angaza. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona. Dunia ni giza, usipochunga utazama ndugu, bado wasitani, na huku Yesu amesha angaza. Aliye na macho haambiwi tazama, mie nimeona. Bwana, nitakuabudu siku zote. Yesu, nitakuandama siku zote. Mungu we, ningefanya nini bila wewe? Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Bwana, nitakuabudu siku zote. Yesu, nitakuandama siku zote. Mungu we, ningefanya nini bila wewe? Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza. Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza, japo roho yangu na mwili wangu Ni dhaifu, nimekubali kukutumikia Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza, japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Nakuomba unipe utayari na ujasiri, ingawa Bwana giza limetanda na kuna mbwa mwitu wakali. Nisiogope nikakutumikie, najua Bwana umeniandalia taji langu takaporudi, niwe pamoja nawe. Na kuomba unipe utayari na ujasiri, ingawa Bwana giza limetanda na kuna mbwa mwitu wakali. Nisiogope nikakutumikie, najua Bwana umeniandalia taji langu takaporudi, niwe pamoja nawe. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Tuamue leo, Bwana atusubiri. Hatuna wakati, tufanye uamuzi. Mema ya mbinguni ni kwa ajili yetu, zawadi ya pekee, uzima wa milele. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Mimi nimejitolea mwili wangu na roho yangu na vyote vilivyo ndani yangu. Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye
Karibu mtazamaji katika sehemu hii ya mahojiano, ndio sehemu ya mwisho katika kipindi hiki. Tunazungumza na hawa vijana, manake sasa katika sehemu iliyosalia watakuwa wanatuimbia tu na kuweza kutamatisha kipindi hiki. Sasa ni vyema kuwa na mzazi aweze kutuambia, manake mara mingi ni wao wanalia na kuinua mikono juu, wanasema inakuwa kwaje basi vijana wetu sisi tumewafunza maadili, tunataka waenende kwa njia fulani, lakini sasa wao wanachukua njia tofauti na kutuangusha. Haswa nimekutana na wazazi wengine wanasema hata hawawezi wakaangalia akaunti za vijana wao, manake pengine picha zilizoko pale, mazungumzo yaliyoko pale ni mambo ya ajabu. Lakini la muhimu, kumbuka katika mitandao hii kuna matapeli. Tapeli mkubwa akiwa shetani anatumia mtandao huu kuweza kuwashika. Nimeambiwa kwamba ibada za mapepo pia wanatafuta wafuasi kutumia mitandao hii. Sasa wache nizungumze na mzazi hapa kwa niaba ya wazazi wengine wote, hata wewe ambaye unatutazama hivi sasa. Atuelezee maoni yake kuhusu utumizi wa mitandao ya kijamii haswa unavyotumika na vijana. Haya, karibu mami, hebu tupe majina yako kamili kisha utuelezee sijui jinsi vijana wanatumia mitandao ya kijamii. Wewe kama mtu binafsi, kama mzazi, inakufurahisha ama kuna mawili matatu ambayo wangefanya waweze kurekebisha?
Okay, kwa majina naitwa Sophie Mboya. I'm mmoja wa the patrons wa Light Divine. Na leo hii nimekuja nao kama mzazi ili hata wakiimba waweze kupata good advice ya wenye wameona mingi kwa hii dunia. Ningependa kusema ya kwamba media siku hizi kuna wakati inatumia youths kwa njia mzuri na kuna wakati inatumia youths kwa njia mbaya. Kwa mfano, unapata hata saa zile mtoto mdogo ana grow, kuna hata advertisements zingine kwa media zenye watoto wanapenda sana. Mtoto hata akiwa nje akisikia advertisement fulani, yeye atakuja ndani akikimbia ili aweze kutazama hiyo advertisement. Lakini saa zingine kama mzazi unaaibika kukaa hapo kutazama hiyo advertisement ukiwa na mtoto wako.
Inakuwa changamoto. Nataka tushuke chini kutoka kwa media as a whole, tuende kwa social media sasa, mitandao ya kijamii sasa. Wewe inavyotumika na vijana, maanake dada na mwenzangu amesema hapa, unajua kuna pale Facebook, kuna Twitter, kuna WhatsApp, kuna mitandao mingi ya kijamii. Sijui vijana wanaitumia kwa njia inayokufurahisha ama kuna marekebisho ambao wangefaa kufanya?
Kuna zingine mzuri na kuna zingine mbaya. Niseme kama hawa Light Divine wamefungua their Facebook, na kwa hiyo Facebook wanaitumia kwa njia mzuri, lakini kuna watu wengine wenye wakishatuma kitu unapata wana respond kwa njia ingine yenye si haifai. Lakini kitu yenye ningependa kusema, unajua shetani ako hata kwa kanisa, na kwa kanisa shetani ameweka hata agents wake, na ni sisi tu na hata ni youths wetu. Kwa mfano, unapata mtu ako kanisa lakini akili iko huko nje. Hata niseme uko na marafiki wenye wako nje, wanakupigia simu wanakuambia, na sasa utatoka kanisa saa ngapi?
Unapata kijana anazungumza pale, yuko Facebook na yuko kanisani.
Yes, ako Facebook na ako kanisa. Kwa hivyo unaona, kwa hiyo njia hawatumii hiyo Facebook vizuri. Kwa hivyo tunafaa vile Biblia inasema, train up a child in the way that they will not forget. Kwa hivyo hata tukitrain hawa watoto wetu vizuri na waende wapotee, hawatapotea kabisa. Watakuwa wanafikiria ile ile foundation Yenye tulilay for them.
Sasa wewe kama mzazi, wacha nitupe changamoto kwako kisha tuweze kumaliza kipindi hiki. Wewe kama mzazi, unajua vijana wengi wanaingia katika mitandao ya kijamii na wanafanya mambo yao pale, manake sasa ninyi kama wazazi, kama wale ambao mlitangulia, mmewatangulia kwa miaka, teknolojia imewawacha nyuma, hamko sako kwa bako na teknolojia, kwamba wao wako mbele, wako Facebook, lakini unapata mzazi hajui hata kuingia pale. Kwa hivyo haijalishi yeye atafanya lolote pale, wewe haujui kama ni nini anafanya pale.
Yes.
Sasa itakuwaje? Itakuwa kwaje? Ninyi mnajisaidia kwa njia gani kama wazazi?
Unajua hata sisi kama wazazi hatutaki tuachwe nyuma sana. Juu ukiachwa nyuma hawa youths watakuwa wanakuchezea game fulani. Kwa hivyo saa zingine tunafaa hata tuzungumuze hiyo language yao. Hata we ujifunze kuingia Facebook, ujifunze kuingia WhatsApp, ndio at least they can understand you.
Uwe pamoja na wao, mtembee pamoja.
Yes.
Mawaidha yako tunapomaliza, mawaidha yako kwa yule kijana ambaye anatutizama hivi sasa, huenda siku za hapo awali hakuwa na ufahamu kwamba mitandao hii ya kijamii ikitumika vibaya, pengine amekuwa akiweka picha za uchi pale, pengine yeye katika mtandao ule ndio anatumia kuwanyanyasa wengine, na pengine amejiweka wazi. Wajua kuna nyakati zingine unajiweka katika hatari pasipo kujua, unakuja kujutia tu baadaye baada ya mambo kufanyika. Sijui ungependa kuwapa mawaidha gani tunapomaliza, kwa niaba ya kikundi hiki, kwa niaba ya wazazi wote ambao wanakutizama hii leo?
Ningependa kuambia wazazi wenzangu ya kwamba challenges ziko na hatuwezi do away with those challenges. Ziko na imekuwa part of life. Juu even Christian families saa hizi zina undergo a lot of challenges. Kwa maana the devil anajua ya kwamba wewe saa zile unasema wewe ni Mkristo, anajua wakati wake imekwisha na anataka Mungu akirudi awe amepata watu wengi. Kwa hivyo challenges ziko hata na wazazi wenye wako kwa kanisa. Kwa hivyo ningependa ku base everything kwa kusema tuwe watu wa maombi. Juu with prayers we can overcome everything. We can overcome, we can get the strength that comes from God. And even to this singing group, ningependa kusema ya kwamba waendelee na kuwa dedicated because it is dedication yenye imewaleta this far na commitment. Kwa hivyo waendelee tu na kuwa committed, na hata youths wenye wako nje, wenye wanatazama hii group wakiimba, wakuwe tu na commitment na wawe watu wa prayers because God can change you from nowhere to somewhere.
Asante.
Yes.
Haya, amezungumza kama mzazi, amewakilisha wale wazazi wote ambao wanatutizama hivi sasa, na vile vile amewazungumzia vijana, kijana yeyote ambaye anatutizama hivi sasa kwamba mitandao hii ya kijamii itumike kwa njia inayostahili, lakini la muhimu anasema kwamba maombi ipewe kipaumbele, manake unapokuwa mtu wa maombi basi hata maadili yale, unasikia dada anasema hapa kwamba yeye maadili anajaribu kuhakikisha amezingatia maadili ya jamii yanayokubalika. Kwa hivyo pale anapopata jamaa anaingia katika mtandao wake na kuuchafua, anahisi vibaya sana. Kwa hivyo tuwe watu wenye maadili na tuwe watu waangalifu. Haya, tufanye nini tena? Wacha tuwape nafasi wamalize kipindi hiki kwa nyimbo zao. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Mimi naitwa Chacha.
Bwana niwezeshe kupambanua yaliyo kitabuni mwako. Fungua fahamu zangu niitambue sauti yako. Nionyeshe njia Bwana, wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Bwana niwezeshe kupambanua yaliyo kitabuni mwako. Fungua fahamu zangu niitambue sauti yako. Nionyeshe njia Bwana, wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Ajenda yangu Baba, nifike kwako, nikuone uso kwa uso, unishike mkono, nitembee nawe.
Ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele. Ajenda yangu Baba, nifike kwako nikuone uso kwa uso, unishike mkono nitembee nawe, nile nawe ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele. Bwana niwezeshe kuyashinda majaribu yalo mbele yangu. Nishike mkono wangu uniinue niangukapo. Ni mnyonge Bwana, peke yangu siwezi, nirehemu Baba. Bwana niwezeshe kuyashinda majaribu yalo mbele yangu. Nishike mkono wangu uniinue niangukapo. Ni mnyonge Bwana, peke yangu siwezi, nirehemu Baba. Ajenda yangu Baba, nifike kwako nikuone uso kwa uso, unishike mkono nitembee nawe, nile nawe ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele. Ajenda yangu Baba, nifike kwako nikuone uso kwa uso, unishike mkono nitembee nawe, nile nawe ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele. Ajenda yangu Baba, nifike kwako nikuone uso kwa uso, unishike mkono nitembee nawe, nile nawe ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele. Ajenda yangu Baba, nifike kwako nikuone uso kwa uso, unishike mkono nitembee nawe, nile nawe ninywe nawe kati ya wateule kwenye meza ile ya kioo. Miguuni pako nitulie, niwe kwenye raha nipumzike milele.